Mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea, tumemaliza kumi la kwanza, tunaendelea kumi la pili, kumi la maghfira. Naamini kila mmoja wetu anapenda Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, maana katika hali ya kawaida binadamu hakuna ambaye hana makosa, lakini kila mmoja anapenda Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Kama hivyo ndivyo, maana yake tunayo nafasi na tunapaswa tuongeze bidii. Zile changamoto za kibinadamu, mekosana, kama tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe, basi na sisi wenyewe kwanza tusameheane. Wako watu unakuta mtu kwa mtu pengine hawazungumzi, waligombana, walikosana kwa mambo mbalimbali ya kibinadamu, pengine ya kibiashara, wengine ya kawaida. Sasa ni wakati huu, kama ni darsa, basi hii ni darsa kubwa. Kipindi hichi tunaambiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni chuo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujifunza. Hapa ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu akitujalia tukimaliza kwa salama, basi tunatakiwa tukitoka kwenye mwezi huu, maanake tuwe tumejifunza, miezi mingine tuendeleze. Sasa chuki, visasi, matusi na mambo mengine katika hata binadamu kwa binadamu, wewe kwa na mwenzako tu, basi ni wakati huu wa kusameheana kabisa. Kwa hiyo kwenye eneo hili lazima wazazi tutimize wajibu wetu, lakini tuhakikishe kwamba tunawasimamia vyema wanaijua dini yao. Maana hata ibada njema ni ile ibada ambayo unaifanya kwa kuijua. Haiwezekani kwamba unaenda kusali lakini kutia ungu juu. Haiwezekani, utasali vipi sasa? Ni sala itakuwaje? Haiwezekani. Kwa hiyo yale mafunzo ambayo yanatakiwa wafunzwe wale vijana, wakikua wanakuwa na makuzi mazuri, wanakuwa na tabia nzuri, mwisho wa siku alhamdulillah. Hii tunayoizungumzia tunasema mmomonyoko wa maadili, tukiwafunza vizuri wale vijana tutayakwepa, na ndio pahala pekee pa kuwasaidia hawa vijana.
Na ili tupate ghufrani, ili tupate maghfira yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tupite katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu tunataka maghfira ya Allah, ni lazima tupate rehema zake kwanza. Haya mambo hayaendi hivi hivi, na ndiyo maana katika kumi la mwanzo tumewekewa kumi la kupata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanikiwa hapo, sasa linakuja upande wa maghfira, lakini haina maana ukifeli pale pa mwanzo muda huu umeisha. Hapana, bado muda wa rahma upo, kwa sababu amesema innahu huwal ghafur, ndipo tunapopatafuta, lakini palipopita arrahim, na bado inaendelea, ndugu Muislamu.
نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله.
Sasa msome madrasa. Mnasoma madrasa? Haya, msome madrasa, halafu msome shule, msitoroke, halafu na msikitini mje kama hivi kila siku, asikia?